Kiukweli kuna mambo yanategemeana na lengo ni kujenga mahusiano mazuri na watu wengine. Sasa utawezaje kujenga thamani yako mwenyewe? Hiyo ndo mada ambayo tunaizungumzia leo, kwamba unawezaje kutengeneza thamani yako mwenyewe. Kabla tujaendelea, nikuombe pia kuna neno la subscribe hapo kulia kwako uweze kubonyeza, lakini pia itakupeleka katika sehemu ya kubonyeza kengele na penyewe uweze kubonyeza, lakini pia ukirudi utakuta alama ya kidole na yenyewe usisahau kuibofya hapo, na hapo tunaweza kuendelea. Mada yetu kubwa ni kwamba thamani yako inategemea namna unavyowasaidia wengine. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho tuweze kupata kilicho bora kabisa. Kuna ukweli kwamba katika harakati za kutafuta mafanikio unahitaji kuwa na uhusiano mzuri na aina fulani ya watu. Hawa ni watu ambao wanakuzidi kile unachotaka kukifanya, na kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa msaada kwako pia kwa kukupa mtaji wa kutekeleza wazo lako ambalo unalifikiria, lakini pia kukuunganisha na nafasi za aidha za ajira ambazo hazitangazwi na kukusaidia mawazo ambayo yatakupeleka mbele katika kuyaendea maisha. Pamoja na kuwa na uwezo mzuri wa kufanya vitu, kuwa na kipaji, kuwa na elimu, bado kuna uhitaji mkubwa wa msaada wa watu wengine ambao utaweza kufikisha kule ambapo unahisi unataka. Lakini hata hivyo, kujenga uhusiano wenye tija na watu unaowahitaji si jambo litakalo kuja hivi hivi. Lazima ufikirie na unahitaji tabia fulani zitakazowafanya watu wajione wanalo deni la kukusaidia. Lakini pia usipozielewa tabia hizi, utajikuta katika mazingira ambayo unafahamiana na watu wengine wasiokuchukulia kwa uzito wowote. Watu wengi ni kwamba hasa wanaoanza biashara na pengine wanaotoka kwenye familia zisizo na majina, pengine hatujulikani, familia maskini, wanatamani kupata watu ambao wanaoweza kuwa msaada kwao. Wafanye nini sasa ili kujenga mtandao imara na watu wanaoweza kuwa msaada kwao? Na hapo ndo utaweza kutengeneza thamani yako mwenyewe. Ni kwamba ili uweze kutengeneza lazima uwasaidie watu wengine. Jambo la kwanza ni kuelewa tabia za ubinafsi alizonazo binadamu. Tukumbuke kwamba binadamu ana ubinafsi, na hiyo ndo tabia ya kila binadamu ambayo alionayo, japokuwa wengine wanajikwamua kulingana na athari za ubinafsi ili kuweza kuendana na maisha ya watu ambao wanaishi nao. Kwa lazima tuelewe tabia za ubinafsi alizonazo binadamu. Ni kwamba sote kwa namna moja au nyingine tunajali zaidi maslahi yetu binafsi kuliko maslahi ya watu wengine. Hata pale tunapoonekana kuwajali wengine, ndani yetu inawezekana kuna faida fulani tunayoipata. Aidha, ubinafsi huo ndio unaotufanya ubinadamu tusipende shida. Hakuna mtu anapenda kuwa kwenye mazingira yanayomuumiza. Ni kweli hata kwenye mahusiano yetu na watu, kila binadamu hujilinda ili asijikute kwenye mazingira ya kutumiwa na watu wengine bila faida. Kinachojenga urafiki wa karibu, kwa mfano, ni vile watu wawili wanavyosaidiana, kupunguziana shida badala ya kuumizana. Kwa hiyo ukitaka kuwa na uhusiano imara na watu, hasa wale wanaokuzidi, epuka kuonekana unawaongezea shida kwenye maisha yao.
Usimfanye mtu akajihisi anatumiwa zaidi kuliko anavyopata kwako, kwamba unamtumia sana lakini anafaidika kidogo kwako. Ukifanya kosa hilo utaonekana mzigo. Kuna mambo mengine unaweza kufanya bila wewe kujua na ukaanza kuonekana mzigo kwa watu. Mfano, kuwa mtu wa kulalamika. Unapolalamika maana yake ni kwamba huna majibu ya matatizo unayoyaongelea. Watu waliofanikiwa hawapendi kusikia mtu anayetumia nguvu nyingi kuongelea shida badala ya ufumbuzi. Toa solution, usitoe matatizo. Pia unapokuwa na tabia ya kutaka kupata misaada na vitu kwa watu kuliko vile unavyochangia kutatua changamoto zao, watu hawa watatamani kukutana na wewe, hawatatamani kukutana na wewe. Sababu ni kwamba wanapokuona hawakuoni wewe, bali wanaona mzigo. Na hakuna mtu anapenda mzigo. Wanaona shida, tabu. Ukitokezea anakuambia jamaa kafika tayari. Kwa bahati mbaya, binadamu huwa tunavutia watu wanaofanana na sisi. Kwa mfano, unapokuwa na uso wenye tabasamu, ni rahisi watu unaokutana nao kukuonesha tabasamu. Unapokasirika, unawafanya wanaozunguka wakasirike pia. Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo mengine. Unapoonekana kuna mwelekeo, utawavutia watu wasio na mwelekeo. Ukiwa mzigo, utavutia mizigo mingine. Wale unaotamani wakusaidie watakukimbia. Ukitaka kuaminiwa na watu wa muhimu wanaokuzidi, unahitaji kuanza kuwa tofauti kwa lugha na matendo yako. Kwanza, onekana kama mtu wa maana kwa mavazi, kwa lugha yako na mwenendo wako pia. Ni bahati mbaya binadamu tunapokutana na watu wapya, tuna tabia ya kukadiria thamani zao kwa kutumia vigezo vinavyoonekana. Hakikisha unaonekana mtu nadhimu, timamu na anayeaminika. Hicho ndo kitajenga thamani yako. Lakini jambo la pili, jitahidi uwe na kitu unachoweza kuwapa watu badala ya kusubiri ufanyiwe. Wasaidie watu. Kwa mfano, unapoongea na watu wa muhimu, wape nafasi wakuambie mambo yao zaidi kuliko unavyoeleza mambo yako. Watu wenye hadhi wanapenda kufahamika kwamba wanaheshimika. Wape nafasi hiyo. Kadhalika, usiwe na haraka kutaka misaada. Kila inapowezekana, onesha namna unavyoweza kutumia kile ulichonacho kuliko jibu la matatizo ya watu. Thamani yako ni vile vitu ambavyo unaweza kuwapa watu, uwezo ulionao na kutatua matatizo yanayowakabili watu wengine wanaokuzunguka. Na thamani yako ni ujuzi ulionao, maarifa na busara ambayo watu wengine wanaweza kunufaika nayo. Ikiwa unataka watu wenye wavutiwe kwako, jenga thamani yako. Fikiria namna unavyoweza kuwasaidia kufikia malengo yao. Kukosa fedha na rasilimali kusikufanye ushindwe kuwa na thamani. Wasaidie watu kupata ufumbuzi wa matatizo ambayo walionayo. Kufanya hivyo utaongeza thamani yako, na kadri thamani yako inavyoongezeka ndivyo hata watakavyokuheshimu na kukuona kama mtu mwenye maana katika maisha yao wale ambao unawazunguka. Na hiki ndicho ambacho kitajenga thamani yako wewe mwenyewe. Na imani umejifunza kitu ambacho ni cha msingi sana kuiendea maisha ambapo unakabiliana na watu wengine. Karibu sana, tuzidi kuwa pamoja katika channel ya Skills Path Networks. Lakini slogan yetu ni kwamba you learn more, you teach more. Ukijifunza unamfundisha mwingine. Share link, share somo hili, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike pia. Asante sana, karibu tena somo lingine.